Hatari kabisa, maandamano haya hapo yamechamaa, wazee kwa vijana, maandamano wazee kwa vijana, peoples, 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 maandamano makubwa sana, wazee kwa vijana.
Nataka kujua Tanzania nao kesho itisha CCM.
Hapa ni barabara ya Sinza, barabara ya Sinza. Hii ni barabara ya Sinza. Maandamano ni mengi sana, wazee kwa vijana.
Sasa zipo anakupiga kabisa.
Aha, maandamano ni makubwa mno, na hapa wamejigawa makundi tofauti tofauti. Kuna mengine wametokea Mbezi, kuna wengine wanatokea Buguruni. Hii ni kundi lingine kubwa linapita barabara ya Sinza. Lakini pia mapolisi wameweza kuwasapoti kwa asilimia kubwa sana. Jeshi la Polisi Tanzania lipo linawasapoti kwa asilimia kubwa sana. Jeshi la polisi lipo linawasapoti kwa asilimia kubwa sana, na mimi nimeliona hapa. Lakini pia Kamanda Muliro nimemuona na jeshi likiwasapoti chama kikuu cha upinzani Chadema. Kwa hiyo ni maandamano ya barabara ya Sinza kutoka Shekilango kuelekea mpaka Bamaga, na baada ya hapo kutoka Bamaga
Na matiki wa mtu wako huku maandamano.
wanaelekea, wanadai wanaelekea kule kabisa Posta. Ni maandamano makubwa kabisa. Hili ni grupu la kwanza, ni grupu la kwanza la bodaboda. Linakuja grupu la pili la magari.
Wakina Lissu hapo.
Na mimi nitakuonyesha maandamano yote kabisa hapa.
Wakina Lissu ndo hapo.
Fuatilia video yangu hii utaona maandamano yote
Ah, kwenye wa nyuma.
vizuri kabisa kwa mwanzo mpaka mwisho wa hii video yangu,
Mnaenda wapi nyie? Njoni huku.
na mpaka viongozi wakubwa wa serikali utawaona wa chama cha upinzani wakiwa katika maandamano haya. Maandamano makubwa kabisa ya chama kikuu cha upinzani Chadema. Kama nilivyokuambia, hilo ni grupu la kwanza nimekwambia, lakini ukiangalia kule utaona grupu la pili linakuja lile kule, grupu la pili linakuja lile kule, na polisi wakiwaunga mkono kabisa.
Uko live, uko live.
Hili ni grupu la kwanza. Oh, ni watu ni wengi sana, watu ni wengi sana, watu ni wengi sana,
Kwa na mimi bendera langu la CCM nikakimbia nalo huko.
watu ni wengi sana.
Hamna mwenye bendera la CCM, unakimbia nalo.
Chadema wameamua, Peoples wameamua.
Kesho naye headline tayari.
Hili ni grupu kubwa sana la mabodaboda, lakini kama nilivyokuambia, hatua ya pili ya viongozi wakuu wa Chadema ni hapo inakuja,
Na kupeleka kule. Njoni mchukue huyu.
na nitaweza kuzoom kwa ukaribu uone viongozi wa chama kikuu cha Chadema wanakuja, wale kule wanakuja viongozi wa chama kikuu cha Chadema wakiongozwa na Alikaheli Mbowe, Tundu Lissu na viongozi wengine wengi sana wa chama kikuu cha upinzani Chadema.
Kule pale bajaji ya
Ni maandamano ya Chadema.
unachukua bendera lako, hapo tena unaanzia hapo. Unaanzia pale unapita nalo mbele speed, yaani unalikunja hivi kama
Maandamano makubwa kabisa.
Ah, we njia ya kupita kule. Rudi rudi kule. Unapita kule. Hapo anasubiri.
Wanasubiria wenzao wale pale.
Waheshimiwa wako hapo nyuma. Mwambie kwa gari huyo.
Na jeshi la polisi, kama nilivyokuambia, jeshi la polisi linawaunga mkono kwa asilimia kubwa sana.
Jeshi la polisi la nchini Tanzania limeonyesha ushirikiano mkubwa, na kama unavyoliona liko hapa mbele, na hawa ni jeshi la polisi wakiongoza maandamano makubwa sana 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 siku ya leo. Kwa kweli haya maandamano hata jeshi la polisi lingesema lizuie, ingekuwa ni shida kweli kweli. Kama nilivyokuambia, hii ni hatua ya kwanza kabisa kubwa kabisa, ni hatua ya kwanza kubwa, group number 1. Lakini group number 2 linakuja kule ndo likiwa na viongozi wakubwa wa chama kikuu cha upinzani Chadema. Basi endelea pamoja nami mpaka mwisho wa maandamano haya katika barabara hii ya Sinza. Asante sana, na utaona viongozi wote wa upinzani hapa. Sasa tayari msafara umeshaachiwa, tayari msafara umeshaachiwa, unaendelea kutembea sasa. Msafara umeshaachiwa, unaendelea kutembea, bila kusahau vyombo vya habari vipo vingi sana. Vyombo vya habari vipo vingi sana vina support. Nao hapa ni ITV, na hawa ni ITV kama unavyoona hapa wakiendelea kuchukua mahojiano mbalimbali. Na ule kule ndo msafara kwa mbali kabisa unaendelea kuendelea katika barabara hii ya Sinza. Ule ni msafara wote unaendelea kutembea, lakini muda si mfupi utaona kina Mbowe na familia yake wanapita mahali hapa na viongozi wakubwa wa Chadema. Muda si mrefu utaona wanaanza kuingia hapa. Hilo ni group namba 2 nilokuambia linakuja na viongozi wakuu wa Chadema wanapita mahali hapa. Asante sana, tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho. Hili ndio group la pili ambalo ni kubwa kabisa, ambalo group hili lina waandishi wa habari wengi, lakini mbali waandishi wa habari wengi ndio lina viongozi wakubwa wa serikali. Wale pale kama unawaona viongozi wa chama kikuu cha upinzani, kama unawaona wale pale viongozi wakuu wa chama cha upinzani wale pale, unamuona Mbowe yule pale, Lema yule pale, Lema nyuma ile gari nyeupe, Mbowe akiwa na wanae yule pale Mbowe. Mwanangu wameitika mwanangu. Yaani wacheni watu wawe na amani, hata kama isipokubalika kile tunachofanya ni maandamano. Mwanangu wameitika.
Ndugu mtazamaji wa wakati huu, wakati vuguvugu kubwa la maandamano linaendelea katika mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam, lakini kupitia habari tufikia hivi karibuni katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa ni Twitter, ameripoti makamu wa rais wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu akidai kuwa polisi na magari yao matatu yaliyojaa polisi yamefika nje ya mlango wa nyumbani kwake na wakidai kuwa anahitajika kituo cha polisi, ameitwa na RCO kituo cha polisi. Mheshimiwa Tundu Lissu amesema anaitikia wito, lakini ametoa taarifa hiyo wakati huu kwamba magari ya kipolisi yamemfuata nje ya nyumbani kwake na kumuhitaji katika kituo cha polisi. Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa tayari ameshajiandaa kutoka nje na kwenda kuungana na jopo kubwa la watu ambao wako mtaani wakianza maandamano ya amani kuomboleza vifo vya viongozi wao wa Chadema ambao wameshatangulia mbele za haki na watu wengine waliotekwa na kupelekwa pasipojulikana. Katika hali hiyo, katika ukurasa wa X ambao zamani ulikuwa ni Twitter, ambao Mheshimiwa Makamu wa Rais Tundu Lissu ameripoti taarifa hiyo, wananchi wengi wameonyesha hisia zao za kusikitishwa kwa kikomenti katika ukurasa huo. Na kusomea kaka wawili, mmoja anasema, Mheshimiwa, tuko tayari kwenda na wewe, tuje nje, tuje hapo tunauzane wote. Mwingine amesema, Mheshimiwa Tundu Lissu, usitoke nje mpaka ndugu zako wote waje uongozane na wewe. Mwingine anasema usikubali kuondoka mpaka maandamano ya amani yafanyike. Basi tuendelee kuangalia video zingine za maandamano zinazoendelea ndani ya jiji la Dar es Salaam. Asante. Hawezi amini. Hey. Polisi ni wengi sana, polisi ni wengi. Na ni jambo nzuri kwamba polisi wote hawajabeba silaha, maana yake ni amani kabisa. Maandamano ya amani, maandamano ya amani, maandamano ya amani kabisa, na polisi wakiunga mkono. Maandamano ni ya amani kabisa. Moja ya ajenda kubwa ya maandamano haya, wanataka tume huru. Hili ndio grupu la pili ambalo ni kubwa kabisa, ambalo grupu hili lina waandishi wa habari wengi, lakini mbali waandishi wa habari wengi ndio lina viongozi wakubwa wa serikali. Wale pale kama unawaona viongozi wa chama kikuu cha upinzani, kama unawaona wale pale viongozi wakuu wa chama cha upinzani wale pale, unamuona Mbowe yule pale, Lema yule pale, Lema nyuma ile gari nyeupe, Mbowe akiwa na wanae yule pale Mbowe.
Kile tuwashinde kufanya ni maandamano. Mwanangu wameitika. Na afande wote hawana silaha, huwezi amini. Polisi ni wengi sana, polisi ni wengi. Na ni jambo nzuri kwamba polisi wote hawajabeba silaha, maana yake ni amani kabisa. Maandamano ya amani, maandamano ya amani, maandamano ya amani kabisa, na polisi wakiunga mkono.